Yeah, mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Yeah, nimefanya utafiti wa Kenya. Nimepata ama MPs wote mwenye ana perform vizuri sana ni Babu Owino, Dr. Babu Owino. Babu Owino ni MP wa Embakasi East. Ukiangalia Nairobi County, yeye ndiye ana perform vizuri sana kushinda hao MPs wengine wote. Kwa nini ana perform vizuri? Tuanze na upande wa basari. Basari, Babu anapeana forms mwanzo, na wakati anapeana forms haezi angalia we ni kabila gani, atakupatia form uende ujaze uregeshe kwa ofisi yake ya constituency. Baada ya hiyo atapeana checks. Form anakuja mwenyewe anapeana, checks pia anakuja mwenyewe anapeana. Sio kama MPs wengine wanapeana forms ndani ya hoteli, wanapeana checks ndani ya hoteli. Sasa Babu Owino yeye, Embakasi East iko na wards tano, na kila ward Babu anapeana checks 10,000 per term. Anapeana checks 10,000 per term. Na Babu Owino haangalii we unasoma wapi, unasoma Nairobi ama usomi Nairobi. Anapeana mzazi form na checks kulingana vile umejaza form yako. Sasa check utapeanwa vile umejaza, checks utapewa vile umejaza form yako. Hata kama mtoto anasoma Kisumu, Kakamega, Busia, Mombasa, Murang'a, yeye haezi angalia hiyo. Yeye atakupatia nini? Atakupatia check. Na ya pili, sasa akona nini wards tano, na wards tano iko Embakasi East. Hiyo ni Miang'o, Utawala, Embakasi Ward, Lower Savannah na Upper Savannah. Hebu piga 10,000 checks by 5, hiyo ni 50,000 checks per term. Hebu niambie MP yupi anapeana 50,000 checks per term? Alafu Babu Owino anapeana flat rate. Flat rate 5,000. Ukuwe nani we ni nani, 5,000 flat rate. Hebu niambie MP yupi anapeana form za 5,000? MPs wengi wanapeana 3,000, 4,000, 3,000, 4,000. Na ukienda ushago wengine wanapewa 3,000. Sasa Babu Owino ndiye ana perform zaidi hapa Nairobi County na Kenya nzima. Dr. Babu Owino. Tukiachana mambo ya masomo, tukuje hapa kusaidia watu. Watu wako na shida tofauti tofauti. Bili ya hospitali, Babu anasaidia watu kuwaive bili za hospitali, my friend. Ay, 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 ay. Babu anasaidia watu kuwaive bili ya hospitali. Hey, hapa Nairobi, ushago, wapi wapi, Babu anasaidia watu. Babu anasaidia watu. Haya, tuachane mambo ya kusaidia watu hapo. Tukuje sasa, umekwama. Umekwama, uko na kesi, kesi ni noma, kesi yani unataka ufungwe, kesi inakupeleka mbio. Babu Owino anaingilia kati. Akishaingilia kati, anajua vile hiyo kesi itapelekwa, anakutafutia lawyer. Hiyo kesi itapelekwa vizuri kulingana na sheria ya Kenya mpaka utoke kwa jela. Kama ulikuwa remand, lazima utoke. Kama hiyo kesi bado ulikuwa unafanya na uko nje, withdrawal itafanyika, ukuwe free. Sasa my friend, Babu Owino is a performer. Kama tutaangalia mambo ya ukabila, Babu Owino is a performer.
Ni vile tu wengine wanamchukia, watu wa ODM wanamchukia sababu amekuja na mbio sana. Na Babu Owino watu wanampenda Kenya nzima. Yaani Babu Owino anajulikana kutoka Turkana mpaka Namanga, kutoka Mombasa mpaka Busia. Babu Owino anajulikana. Sasa watu wa ODM wanamchukia sababu ye ni popular. Watu wanamjua, watu wengi wanamjua. Tena sasa hii watu wanamjua kama Dr. Babu Owino. Yeah. Sasa wengine wako na chuki na Babu sababu anajulikana kabisa. Sasa ya nne, mi naomba please, naomba Nairobi County, naomba Nairobi County, mi naomba my friend, mi naitwa William Jahome, naomba, nawaomba watu wa Nairobi County, nawaomba ikifika 2027 tumpigie Babu kura akuwe governor wa Nairobi. Tumpigie Babu kura akuwe governor wa Nairobi, kwa sababu saa hii vile tunaona maisha inapeleka watu hapa Nairobi ni noma, ni noma. Yaani current governor hafanyi kazi. Huyu jamaa hafanyi kazi kabisa. Huyu jamaa hafanyi kazi kabisa. Sakaja hafanyi kazi. Sasa tumpatie Babu nafasi, tumpigie kura, Babu akuwe governor. Akishakuwa governor, vile nimekuelezea, nilianza na mambo ya masomo, nikakuja mambo ya kusaidia watu, mambo ya hospitali, maiti iende home. Babu anasaidia. Uko na kesi, umeshikwa na polisi, Babu anasaidia. Na tukiangalia maishani, hizo vitu tatu ndio watu wanapatanga shida nayo kabisa: masomo, ugonjwa, mtu amededi apelekwe home, na mtu ameshikwa. Hizo vitu vitatu ndio shida za watu hapa duniani, hakuna nyingine, ni hizo vitu vitatu. Hizo ndio basic, na hizo Babu anatatua, anatatua vizuri sana. Sasa mi naomba watu wa Nairobi tumpigie Babu kura 2027. Tukishampigia Babu kura 2027, Babu akuwe governor, maisha irudi chini, kwa sababu hapa Nairobi tuko na 17 constituencies. Sasa hebu niambie, kama constituencies yake peke yake Embakasi East sahi anapeana 50,000 checks. Hebu piga 50,000 checks times 17 uniambie ni ngapi? Sasa 50,000 checks times 17, eh? Hiyo ni 800, hiyo ni something like 800 and 850,000. Hiyo ni 850,000. Hizo ndio checks atakuwa anapeana kama yeye ni governor. Alafu tukuje sasa bursaries za governor. Alafu afinye women rep pia atoe zake. Alafu afinye ma MCAs. Yaani checks hapa Nairobi County zitakuwa zinafika 1 point million. Bursaries zitakuwa zinafika 1 point something million. Babu atakuwa anapeana. Hebu niambie, mtoto yupi atakuwa anakaa kwa mlango ati aende shule, aendi shuleni? Mtoto yupi huyo? Alafu kumbuke kuna zile scholarship za governor. Babu atapeana mingi sasa, mingi, yaani zitakuwa triple za Sakaja. Sasa mi naomba tu tumpigie Babu kura 2027, Babu akuwe governor, watu wapate maisha mazuri hapa Nairobi. Babu aweke maji kila mahali, watoto wasome, ahakikishe ya kwamba kuna walimu wa kutosha shuleni. Kama ni ECDE, ECDE ni mambo ya county. Babu ahakikishe ya kwamba wako na walimu wa kutosha. Haya, tukikuja primary na secondary, ahakikishe ya kwamba amefinya national government, apeane walimu ya kutosha, maji achimbe kila mahali. Sasa mi naomba Wakenya, naomba watu wa Nairobi, watu wa Nairobi wampigie Babu Owino kura, Babu apate governor, Kuwe na maisha mazuri hapa Nairobi. Mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Alafu naomba, niko na YouTube channel, subscribe YouTube channel yangu, like, view and watch. Watch vizuri bana. Facebook pia niko nayo, niko na Facebook page, enda hapo follow me. Niko na Twitter account, X, naitwa X. Niko na X account, enda hapo follow me. Niko na TikTok account, enda hapo ni follow, like. Thank you very much Wakenya. Tutabonga.